Ya Mathayo Mtakatifu. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 16 mstari wa 24 na mpaka 25. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 16 mstari wa 15, mstari wa 14 mpaka wa 25. Wanapati tusomea pale.
Mathayo
16 washa 16 24 mpaka 25.
Mathayo sura 16 mstari wa 24 hadi 25. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Ndiyo.
Kwa kuwa mtu atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amen.
Rudilia tena papa. Rudilia tena. Rudilia tena.
Narudilia. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Ndiyo.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Bwana tusaidie watu wa Mungu. Ya, asubuhi ya leo tutazungumza kuhusu kubeba msalaba. Kubeba msalaba. Bwana tusaidie sana. Somo letu linahusu kubeba msalaba. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Labda swali kwako na kwangu utajiuliza, msalaba ni nini? Au kubeba msalaba inamaanisha nini? Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Hapa msalaba munifuate. Si mnaona kule mbele ile mti kule. Mnaona kule? Hiyo mti kule mbele ndio msalaba hiyo. Bwana tusaidie sana. Sasa asubuhi ya leo sikwambie na msalaba wewe hapana. Sio msalaba pale. Sio msalaba pale. Sikwambia hapana, si pastor alisema ile msalaba hapana. Sio msalaba hapana, hiyo ni mti tu. Msalaba au kwa msalaba ni nini? Bwana sana watu wa Mungu. Hapa Yesu aliambia wanafunzi wake, mtu mwenyewe akitaka kunifuata, ajikane, ajitwike msalaba wake, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Yaani hapa neno la Mungu anatuambia nini? Anatuambia hapa sema kila mtu aubebe msalaba wake mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Yaani sisi tuko hapa tumemwamini Yesu kuwa na Mwokozi wetu, na katika kumwamini Bwana kuwa na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu mwenyewe aliona kama si jambo rahisi. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu maisha yenyewe ya Ukristo si jambo rahisi. Yesu mwenyewe aliacha mbingu pale patakatifu pa utukufu, akavaa mwili wa mwanadamu, na kwa kusema aitwe leo mfalme wa wafalme, kwa kusema aitwe Bwana wa Bwana, alipitia njia ya mateso na alibeba msalaba wake, alifikisha mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana. Ndio maana anaitwa leo le roi des rois, mfalme wa wafalme. Alibeba msalaba wake mpaka mwisho.
Na mimi na wewe sasa na sisi tunafuata nyayo ya Yesu. Bwana tusaidie sana. Tunafuata nyayo ya Yesu. Na sasa alipoangalia maisha yake akaambia wanafunzi wake, mtu akitaka kunifuata mwenyewe auchukue msalaba yake na anifuate. Na sasa somo ni kwako na kwangu. Katika kumwamini Yesu, Yesu mwenyewe anaona kama si jambo rahisi, mnakuwa shida, matatizo. Na sisi tuko hapa katika kufuata Yesu, inabidi sasa tubebe msalaba. Sasa msalaba ni nini? Bwana tusaidie sana. Katika kumwamini Yesu tuko hapa tunapita matatizo mbalimbali. Bwana tusaidie sana. Tunapitia mashida mbalimbali, mateso ya kila aina. Sasa hivi tuko hapa, kila mtu ana msalaba wake. Bwana tusaidie sana. Msalaba wako ndio msalaba wangu. Bwana tusaidie sana. Tunakuwa na msalaba kwa chana chana hapa. Kila mtu ana msalaba wake. Mimi nina wangu, naona wako. Katika kumfuata Yesu, katika njia ya kwenda mbingu, tunakuwa na msalaba ya kila aina. Bwana tusaidie sana. Kuna mwingine msalaba wake yeye ni magonjwa. Bwana tusaidie sana. Katika kumwamini Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yake, mara kwa mara anakumbwa na magonjwa. Na hiyo inakuwa msalaba. Bwana tusaidie sana. Lakini Yesu anasema pamoja na hiyo msalaba uibebe mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana. Kuna mwingine msalaba yake ni watoto walizaa. Watoto walizaa kwa inakuwa ni jaribu. Sitakwambia kuhusu watoto hapana. Hiyo watoto walizaa, hiyo msalaba, hiyo ni jaribu yako. Bwana tusaidie sana. Tunakuta watoto walizaa wanamsumbua sana. Watoto mashida kila siku, matatizo, maproblemu kila kitu. Mzazi, hiyo ndio msalaba yako na wewe. Pamoja na kumwamini Yesu, beba hiyo msalaba. Bwana tusaidie sana. Kuna mwingine msalaba wake mume wake ndio msalaba. Mume kwake anakuwa ni msalaba, anakuwa jaribu, anamsumbua kila kitu. Pamoja na kuwa Mkristo, pamoja na kumwamini Yesu, shida yake inakuwa nini? Jaribu yake inakuwa nini? Mume alimuoa ndio anakuwa msalaba. Anakuwa matatizo kila siku. Lakini pamoja na hiyo Biblia inatuambia kwamba beba msalaba wako. Bwana tusaidie sana. Mwingine mke wake ndio anakuwa msalaba. Inakuwa ni tatizo kila siku, ni wa mafuyo, kupigana, mambo na mambo, kaza na kaza. Lakini hiyo njoo msalaba wako. Yaani kwa kifupi, Bwana tusaidie sana. Katika safari ya kwenda mbingu mnakuwa shida na matatizo, mateso ya kila aina, hiyo tunaita msalaba. Bwana tusaidie sana. Lakini pamoja na hiyo, Yesu Kristo kama vile kielelezo wetu, kama vile njia ambayo tunafuata, mwenyewe alibeba msalaba wake mpaka pa Golgotha. Bwana tusaidie sana. Sasa na mimi na wewe sasa, hali ambayo unaipitia, majaribu ambayo unapitia, machangamoto ambayo unakuwa nayo ndio inakuwa jaribu yako. Sasa katika safari ya kwenda mbingu, inabidi sasa hiyo msalaba tuipeleke mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana. Si jambo rahisi, si mchezo, si furaha hapana. Bwana tusaidie sana. Msalaba si furaha hapana. Msalaba ni mateso. Na katika mateso inabidi tumwamini Yesu. Bwana tusaidie sana. Katika mateso mtu anakuwa nayo inabidi tumwamini Yesu. Katika magumu mtu anakuwa nayo inabidi tumwamini huyo Yesu. Na hiyo njoo msalaba. Na Yesu akaambia wanafunzi wake sasa, akaambia wanafunzi wake sasa, pamoja na haya yote unayapitia katika kuniamini Yesu, katika kumpokea Bwana Mwokozi wa maisha yenu, kila mtu aubebe msalaba wake. Bwana tusaidie sana. Kwa kweli inaumiza, inauma, inalilisha mara kwa mara, inavunja moyo, lakini hiyo ndio njia tutaipitia kwa kufika mbingu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa kufika mbingu si jambo rahisi. Kurithi ufalme wa mbinguni si jambo rahisi, hapana. Si kusema kwa kinywa tu nenda mbinguni, hapana. Kuna njia ambayo tunaipitia. Na hiyo tunaipitia sasa, inabidi tufanye nini? Njoo msalaba. Yaani kila mtu inabidi awe msalaba wake. Bwana tusaidie sana. Maisha ya Ukristo mnakuwa machangamoto mingi sana. Mnakuwa matatizo mengi sana. Mnakuwa magumu, shida ya kila aina. Pamoja na hayo yote, kama mwimbaji anaimba kwamba Majaribu inatuingiza katika safari ya kwenda mbingu. Bwana tusaidie sana. Na majaribu vile vile ndio inakamilisha Mkristo. Bwana tusaidie sana. Katika majaribu ndio tunakamilika. Katika majaribu ndio tunakamilika, watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Wewe Mkristo umekuwa hapa katika kumpokea Yesu, kama wewe ni haleluya tu na amena tu, hakuna mateso, hakuna shida. Kwa kweli nakwambia asubuhi ya leo katika maisha yako ya Ukristo utie alama ya kuuliza. Bwana tusaidie sana. Utie alama ya kuuliza. Hakuna Mkristo yoyote ambaye alipokea Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yake, ambaye katika safari ya kwenda mbingu ambao ana raha tu. La, hiyo si kweli. Bwana tusaidie sana. Hiyo si kweli, hapana. Hiyo ndio ujue vile. Ndio maana Yesu anaambia wanafunzi wake, mnataka kunifuata au bebe msalaba wake. Alijua kama si jambo rahisi. Bwana tusaidie sana. Jiulize, angalia Yesu mwenyewe pamoja kwa ulimwengu alijua kama alifuata nini. Alijua mission aliifuata. Lakini kwa vile alivaa mwili naye ilimsumbua. Bwana tusaidie sana. Na sisi katika njia ya kwenda mbingu, katika safari ya kwenda mbingu kunakuwa mateso, tatizo, ile ndio tunasema msalaba. Bwana tusaidie sana. Yaani kwa lugha nyingine hiyo tunasikia kama msalaba wa Yesu. Yaani mateso ya Yesu haikuwa jambo rahisi. Kwa kusema Yesu atuokoe, kwa kusema Yesu afie ulimwengu, kwa kusema Yesu afike pale pa Golgotha, mpaka sema yote yamekwisha, haikuwa jambo rahisi. Bwana tusaidie sana. Wewe ujiulize, mfalme mzima ambao kule mbinguni alikuwa akisifiwa Bwana mabwana, mtakatifu wa watakatifu, lakini kwa ajili yangu alivua ule utukufu wake, akavaa mwili kama yako na akapata mateso ya ajabu, akadharauliwa, akatukanwa. Yeye ambaye aliumba kila kitu, yeye mfalme wa wafalme, yeye Bwana wa bwana, lakini kwa ajili yangu alijishusha mpaka kwa hatua ya mwisho, akawa vile mwanadamu na akadharauliwa kama vile yeye si kitu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Haikuwa jambo rahisi. Yesu mzima, mwana wa Mungu, alizarauliwa, alitukanwa, alionewa wewe si kitu. Bwana tusaidie sana. Na sio kama tujue na sisi na ndio njia na sisi tulipitia. Sasa swali ni kwako. Ikiwa Yesu mwana wa Mungu alizarauliwa, alitukanwa, sasa wewe, sasa mimi na wewe itakuwa je? Bwana tuhurumie sana. Itakuwa je? Yesu mzima, mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwana wa Mungu, aliondoka kama vile Yesu kitu, kama vile takataka, lakini alivumilia. Sasa mimi na wewe itakuwa je? Ndio anaambia wanafunzi, sasa ikiwa wanafanya kwa mti mkavu, kwa mti wa mbichi, sasa mti mkavu itakuwa je? Ikiwa alifanya hivi kwa mti wa mkavu, sasa mti mbichi itakuwa je? Ikiwa yeye mwana wa Mungu alifanya hivi, sasa sisi itakuwa je? Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Shida ni kwamba wanakuwa Wakristo wengi wanaitwa Wakristo lakini hawapendi wapate majaribu. Bwana tuhurumie sana. Hawapendi wapate shida. Hawapendi wapate matatizo hapana. Wanapenda wakiti wa Kristo tu, amen amen. Bwana tuhurumie sana. Ujue kama unajidanganya. Tunafuata nyayo ya Yesu. Yesu mwenyewe aliteswa, alizarauliwa, na sisi tunafuata hiyo njia ya Yesu. Tujue kwamba na sisi tutapita mwile njia tu. Upende usipende, utapita mwiyo njia. Bwana tusaidie sana. Yaani kupitia mateso, yaani kufika mbingu ni kupitia njia ya mateso, matatizo ya kila aina. Bwana tuhurumie sana. Bila vile hatufiki mbingu. Bila vile hatakuwa washindaji. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Labda dada ni nani anapanguzwa machozi? Ni nani anapanguzwa machozi?
Yesu. Hey.
Ni nani anapanguzwa machozi? Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo wanatuambia mbinguni tutapanguzwa machozi. Sasa tuulize. Tulikuwa na furaha nyuma tutapanguzwa machozi.
Watu wa Mungu, mama Kinene, tulikuwa na furaha tunapanguza machozi. Maana inaonekana kwamba tulilia sana, tuliteswa sana. Yesu anafanya atatupanguza machozi. Kisha watuuliza ni wanani hao? Bwana asifiwe sana. Mwambie ni wale walishinda ulimwengu. Yaani inaonekana kwamba huku dunia ni mateso na shida, ni mabilio kila siku. Sasa tutakapofika mbinguni sasa ndio Bwana wa Bwana atafanya nini? Atatupanguza machozi. Na inaonekana kwamba huku Wakristo walilia sana, waliteseka sana. Bwana asifiwe sana. Yaani tutakapofika mbinguni sasa njoo tutapanguzwa machozi. Bwana asifiwe sana. Sasa pamoja nitakushauria sasa ujue tangu sasa ujue sasa mimi katika kumwamini Yesu msalaba wangu ni nini? Hiyo jibu kwako. Katika tangu nimwamini Yesu hivi niko hapa sasa, mimi msalaba wangu nabeba msalaba gani? Kitu gani kinanisumbua kila mara? Kitu gani kinakuwa jaribu kwangu? Hiyo kila mara inakusumbua, inakutatiza katika safari ya kwenda mbingu. Leta mablokaji vitu gani? Ujue kwamba hiyo ndio msalaba wako. Sasa pamoja na hiyo inabidi sasa uibebe hiyo msalaba. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio inakuwa changamoto kwa watu wa Mungu. Inakuwa changamoto kwa watu wa Mungu sasa. Kwa sababu vitu kwa hapa kila mtu ana jaribu yake. Jaribu yangu si ya mzee, jaribu ya mzee si ya Jean Paul pale. Kila mtu ana jaribu yake hapa. Sasa pamoja na majaribu sasa inabidi tufanye nini? Tuambie Mungu sasa atuwezeshe pamoja na matatizo tunayopitia na mashida magumu, tuendelee kuibeba mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu Biblia inatuambia hivi. Bwana tusaidie sana. Biblia inatuambia kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndio ataokolewa. Bwana tusaidie sana. Kuvumilia maana yake inabidi ndugu kuvumilia, maana yake alipata mateso mingi, mashida kile, lakini alivumilia. Yaani kwa lugha nyingine uvumilivu wetu haina mwisho mpaka kufa. Angalia Yesu mwenyewe alivumilia, alibeba msalaba mpaka pa Golgotha, mpaka mwisho, na njoo alipewa taji, na njoo alipata ushindi, na njoo alimaliza ile mission alipatia ya kuokoa ulimwengu. Yaani angeishia njia hatungeokolewa. Bwana tuhurumie sana. Angeshindwa naye hatungeokolewa, lakini alivumilia mpaka mwisho. Akasema pale msalabani yote nini yamekwisha. Sasa na mimi na wewe sasa inabidi na sisi ndio njia tuko na sisi. Hivi tuko safari ya kwenda mbingu hivi. Hatuyafika mwisho. Na hivi tuko hapa wokovu wetu haujakamilika. Bwana tusaidie sana. Tungali mnjia. Bwana tuhurumie sana. Tungali mnjia. Ninakumbuka kulikuwa vijana kwa pale Bujumbura. Tuko pamoja. Wale vijana walimpenda Yesu sana. Walikuwa waombaji. Waliomba, waliomba, waliomba. Wakasema hapana, tunachoka na mimi. Tangu sema hata mbona kuje? Tunaviacha. Bwana tuhurumie sana. Wale vijana wakarudia dunia sasa. Wakaanza kunywa pombe, wanalewa. Sasa walikuwa wanafanya namna gani? Wakiona watu wa Mungu wanakuya. Halo? Halo? Tuko pamoja? Sasa walikuwa wanafanya namna gani? Wakiona watu wa Mungu wanakuya sasa, wanaanza imba. Katika kungoja Yesu watu wengi wamechoka. Bashiko balevi wana kusema hivi. Wengi wanaimba vile. Watu wanalia sana. Mbona Kristo alikuwa anakuwa walikuwa wanatuombea. Bwana tusaidie sana. Kwa kweli safari ya kwenda mbinguni haiko mchezo hapana. Watu wengi wanachoka njia. Watu wengi wanachoka njia. Na ndio maana Biblia inasema si ajabu wa kwanza atakuwa wa mwisho. Bwana tuhurumie sana. Wa kwanza atakuwa wa mwisho. Ndio maana tuambie Mungu atusaidie watu wa Mungu, atupe nguvu. Kwa sababu hii safari ya kwenda mbingu si jambo rahisi. Kuna miiba, kuna utelezi, kuna michongoma.
Bwana tuhurumie sana. Wengi waliokoka kabisa, walimwamini Yesu, walimtumikia, lakini kwa ajili ya shida matatizo wakaviacha. Bwana tuhurumie sana. Wengi wamechoka njiani, wengi wameshindwa na msalaba. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, hiyo msalaba ambao unakuwa nayo isitume kwa ajili ya msalaba unakuwa nayo umwache huyu Yesu. Bwana tuhurumie sana. Nataka sema nini? Isikuwe kwa ajili ya shida ambayo unakuwa nayo umwache huyu Yesu. Paulo anasema ni nini itatutenga na upendo wa Yesu? Bwana tuhurumie sana. Paulo ni mwanadamu kama vile sisi hivi. Anasema sasa nini itatutenga na upendo wa Yesu? Anasema ni njaa, ni shida, ni kifo, ni matatizo. Anasema la, hakuna. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana kuwa Mkristo ni kukamata decision. Ni kuamua mimi Mkristo ninaamua kumfuata Yesu. Si jambo rahisi, hapana. Ni kukamata uamuzi na kwamba tangu leo ninaamua kumfuata Yesu. Ijapokuwa nini nitavumilia mpaka mwisho. Bwana saidie sana. Yaani wale watakaoshinda ndio washindaji, ndio washujaa. Bwana saidie sana. Yaani wale watakaoshinda, wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watapewa taji. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Safari ya kwenda mbingu au kuitwa Mkristo si jina tu, hapana. Si jina tu. Ukristo si kozi na vaa, si chemise, hapana. Ni maisha yako yote ndio Ukristo. Hali yako ndio Ukristo. Ndio maana kwa hiyo watu wa Mungu, pamoja na msalaba ambao unakuwa nayo, hiyo shida unayopitia, matatizo unatumia sasa, isitume sasa umwache Yesu. Bwana tusaidie sana. Yesu asingevumilia mpaka mwisho, hangepewa taji. Lakini alivumilia mpaka mwisho. Sasa inabidi na sisi tuvumilie mpaka mwisho, watu wa Mungu. Mpaka mwisho. Yesu mwenyewe mwana Mungu alituonyesha mfano. Alivaa mwili kama wetu. Ndio maana hakuna kitu ambia Yesu kwa ajili alivaa mwili sawa na shida. Kwa sababu Yesu alishindwa. Na kwamba nilivaa mwili na mimi. Bwana turumie sana. Hautaambia Yesu. Naye alivaa mwili sana shida. Alipitia mateso naye, alisikia njaa, alipata mashida, alidharauliwa, alitukanwa. Lakini alivumilia. Bwana tusaidie sana. Inabidi na sisi tunafuata nyayo ya Yesu. Sasa tuambie Mungu na sisi atujaze uvumilivu. Atuwezeshe, hatutaweza peke yetu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Hatutaweza peke yetu. Sasa ujiulize, mtu wa Mungu umekuwa hapa. Pamoja na mateso unayopitia, mashida ya kila aina, kisha sema kisha ukikwambia ondoka sikujui. Itakuwa ole. Bwana tuhurumie sana. Itakuwa ole. Na hiyo siku ujue ya kwamba shida ni kwamba hiyo siku itafanyika siku moja tu, haitakuwa kile siku tena. Itakuwa ni moja tu na haitafanyika tena. Ona kani hatari watu wa Mungu. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Hiyo itafanyika siku moja tu. Hakuna sema oh itakuwa ni liberation deuxième session, hakuna deuxième session. Itakuwa ni siku moja tu, au kubaliwa au kataliwa. Na ndio siku tunaingojea watu wa Mungu. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Ndio siku tunaingojea hivi. Itafanyika ni moja tu, itafanyika tena. Au kubaliwa au kataliwa. Sasa ni wajibu leo sasa hivi tungali kudunia sasa, tungali na muda sasa wa kujua namna gani ya kutumikia Mungu wetu, wa kujua namna gani ya kwenda mbele za Mungu, ya kujua namna gani ya kusimama mbele za Mungu, ya kujua namna gani pamoja na mateso na shida, tujue namna gani tutamuona huyu Mungu. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Mimi nasema kila mara, safari ya kwenda mbingu haiko defile. Bwana saidie sana. Labda vijana wetu hapa njoo hiyo defile ni nini? Lakini watu watatoka kule kunyumba masiku kila mara wanafanya defile kila mara. Wakuu wanekala pale, wafanyakazi wanapita, Wanafunzi wanapita, wanawapigia mikono. Hiyo ndio tunasema defile hiyo. Sasa safari ya kwenda mbinguni haiko defile. Haiko safari ya kupigana mikono, hapana. Ni safari ya shida na matatizo. Ndio maana Yesu anasema kila mtu abebe msalaba wake. Hiyo msalaba si furaha, hapana. Hiyo msalaba ni mateso ambayo unaipitia. Hiyo hali unaipitia, shida unaipitia, matatizo. Hiyo ndio msalaba unakuwa nayo. Pamoja na msalaba sasa inabidi yaani uendelee mbele, usonge mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na shida unaipatia, matatizo, magumu ya kila aina, sasa wewe usonge mbele. Bwana asifiwe sana. Uendelee mbele. Na mpaka utakapofika mwisho ndio utapewa taji. Mpaka utakapofika mwisho ndio utakuwa mshindi. Yaani ni wale mashujaa ndio watapokea taji. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ndio maana pamoja na matatizo unakuwa nayo, isitume sasa unamwacha huyu Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa kweli watu wa Mungu, tumepitia machangamoto mengi sana, hiyo ni kweli. Majaribu, shida, matatizo, mateso ya kila aina. Kila mtu ana jaribu yake hapa. Lakini sasa isitume hiyo jaribu umwache Yesu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Isitume hiyo jaribu inakutenga na upendo wa Yesu. Isitume kwa ajili ya jaribu nasema mimi namwacha Yesu. Pamoja na hiyo, beba msalaba wako na usonge mbele. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Pamoja na hiyo, beba msalaba wako na usonge mbele, uendelee mbele. Hiyo msalaba uibebe mpaka mwisho. Kama vile Yesu alibeba msalaba wake mpaka pale pa Golgotha. Na mimi naweza hii msalaba tunaona tuibebe mpaka mwisho. Bwana tusaidie sana. Ndio tutapewa taji. Ndio tutapata ushindi. Na kama sivyo itakuwa shida. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Yaani ujue ya kwamba kuwa Mkristo au kumpokea Yesu si jambo rahisi hapana. Si mchezo, si jina tu hapana. Kwa kweli watu wa Mungu, kuna machangamoto ya kila aina. Kuna mateso ya kila aina, magumu ya kila aina. Nikiwaza ukiangalia mwisho wa mitume wote walikufa ni mbaya. Naweza walikufa tu kuuzee, alikuwa ni Yohana tu ndio alikufa katika hili, lakini wengine wote waliuawa kifo mwanza ajabu. Lakini pamoja na hiyo walibaki waaminifu mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kuuawa waliendelea kumwamini Yesu mpaka kufa. Sio kama si mchezo watu wa Mungu. Bila kuuliza na Mungu si mchezo. Na mitume wote ya Yesu ukisoma historia yao, waliuawa wote, walichinjwa, lakini hawakumkana Yesu. Yaani walikufa vifo vya aibu, isipokuwa Yohana tu alikuwa katika hali ya uzee, lakini wengine wote walikuwa wanachinjwa, kata shingo, vitu gani, lakini walibaki waaminifu mpaka mwisho. Ndio maana tunawaita leo watakatifu, tunawaita leo washujaa. Walivumilia mpaka mwisho. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Mungu sasa. Iwe ombi kwako na kwangu. Mungu atusaidie, tuambie Mungu atusaidie sasa katika kubeba msalaba tu wavumilivu. Kwa juu mateso zinazidiana, mashida zinazidiana. Lakini pamoja kila mtu ana msalaba wake. Hakuna mtu akwambia mimi sina msalaba. Kila mtu ana msalaba wake. Kila mtu ana jaribu yake. Kila mtu ana shida yake, ana problem yake, ana changamoto yake. Pamoja nayo yote lakini tuendelee kumwamini Yesu. Na pamoja nayo yote tusonge mbele. Pamoja na yote tuendelee mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Tuendelee mpaka mwisho, kwa sababu shabaha Yesu kutuokoa siku moja tufike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Amen. Shabaha Yesu kuokoa kanisa ni siku moja aifikishe mbinguni. Na hutafika mbinguni kwa kusema tukienda mbinguni tu, hapana. Katika safari ya kwenda mbingu tujue kwamba si jambo rahisi. Safari ya kwenda mbingu si mchezo. Safari ya kwenda mbingu si kuimba tu, hapana, si kusema tu, hapana. Kuna mateso, kuna utelezi, kuna miiba, kuna michongoma. Lakini pamoja na hiyo, tuambie Mungu atusaidie tumalize mwendo wetu salama. Bwana asifiwe sana. Tumalize mwendo wetu salama pamoja na michongoma, majaribu na matatizo ya kila, tuambie Mungu tumalize mwendo wetu salama. Yaani tuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Bwana asaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo nitakusihi, simama kwa miguu yako, simama tu. Kila mtu kwa hapa anajua anabeba msalaba gani. Hiyo msalaba unaibeba, bila bisa vile tuibebe mpaka mwisho. Sasa pamoja na hiyo, katika huo msalaba si furaha, ni mateso. Tuambie Mungu sasa atujaze uvumilivu, atuwezeshe peke peke tutaweza. Kwa Biblia inasema kwamba tunaweza katika yeye atutiaye nguvu. Tuambie peke tutaweza, sisi wanadamu hatutaweza. Tuambie Mungu sasa utuwezeshe pamoja na mateso. Ndio tulikuamini. Katika kuamini pia kuna mateso, matatizo ya kila. Sasa pamoja na hiyo sasa utuwezeshe, utusaidie ili tumalize mwendo wetu salama. Tusaidie ili tuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Haleluya.
Kwa hiyo karibu kwa maombi watu wa Mungu.